Ambayo ile ni ghafi. Ukiuza ghafi unapoteza vitu vingi sana. Kwanza maganda yale ukimenya tu yale maganda yake, maganda yale huku watu wengine wao wanatupa, lakini ile ni fedha, ile ni fedha kabisa, kwa sababu maganda kwanza unaweza kutumia kama source of energy, badala ya kutumia kuni kufanya nini, unaweza kutumia tu maganda yale. That's the easiest one, lakini bado unapoteza vitu vingi. Maganda yale unaweza ukakamua ukapata mafuta. Haya ni mafuta yanatokana na maganda ya korosho, inaitwa CNS oil, cashew nut shell oil, ambayo mafuta haya yanaweza, ni mafuta mazuri sana kutengenezea rangi za meli, lakini kutengenezea fumigants. Mafuta haya yanaweza yakatumika hata local katika maisha ya kawaida, na mbao zako unataka kupaua, ukipaka haya, hii guarantee miaka 50 zaidi mbao haibaguliwi. Lakini ukishakamua bado yale yanayoganda baada ya kukamua mafuta bado unatumia source of energy kutupa. Kwa hiyo unaona unavyouza korosho ghafi, cha kwanza tu unapoteza hiki hapa. Lakini kwa mfano umebangua korosho kama hii, utauza fine, thamani yake ni ya juu, lakini kuna vichenga chenga hivi huwa vinabaki hivi chenga chenga, mtu anaweza akatupa. Unajua kuna vipande, mtu anaweza akatupa akalisha kuku aka nani, unasema ah, vya nini hivi? Lakini kumbe unaweza ukabadilisha hii from nothing ukapata fedha nyingi kutokana na hii, ukakamua mafuta kwanza. Ukiangalia kwa mbali juu kuna mafuta, unaona kwenye hizi bata hiyo kuna mafuta. Kwa hiyo unaweza kukamua mafuta, na yapo mafuta yanayotengenezwa na korosho, na utafiti umeonyesha kwamba ni cholesterol free, ni mafuta mazuri sana, unaweza kutumia kupikia chakula na mambo mengine kama mafuta mengine ya kawaida. Lakini bibo unaweza ukatengenezea mabibo yale, unaweza ukatengenezea wine, unaweza ukatengenezea juice, unaweza ukatengenezea pombe kali, vyuma chakavu. Yes, ukaongeza thamani. Kwa hiyo ni baadhi tu ya faida hizi zinazotokana na kuongeza thamani zao letu la korosho. Katika hili pale Maranje sasa hivi tumeanzisha kongano la viwanda ambapo bodi ya korosho wanasimamia, wanajenga viwanda vya kuprocess mazao yanayotokana na korosho, lakini yanayotokana na ufuta. Huu ni ufuta ambao tumemaliza msimu wake na sasa hivi tuko kwenye mafuta. Ndugu zangu, karibuni sana.
Nilipenda sana wakati ambayo tulikuwa pia tukipita kule ulikuwa unatupa hii elimu.
Ndio, nashukuru sana.